Musa
Musa
akawaambia wana wa Israeli maneno haya,
akawaambia watoto wa Israeli,
lakini hawakumsikiliza.
hawakumsikiliza
Hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu.
kwa ajili ya uchungu wa moyo, kwa ajili ya utumwa mgumu.
Bwana akasema na Musa.
Usitembee tisa yake tu kwenye inaishia.
Okay.
Musa akaambia watoto wa Israeli, wakamwambia hivi, hata useme moyo umechoka. Wengine watu wanakuya wanasema, ndugu yangu, uende kwanza Kalemie, uende kwanza Tanzania, Dafura, uende kwanza Kalemie, uende kwanza Tanzania, uende hata Uganda, uende hata fasi fulani. Baba Yoshua wanashindwa kwenda, wanashindwa kwenda sababu shangazi yako na baba yako hawapatanaki, hawaongei sehemu moja, hawazungumzii maneno moja, hawakuli chakula moja, hawaishi kituo moja, huyu na huyu hawatembeleanaki tena. Sikia mzuri, leo mie na baba Mwaju, baba Mwaju babangu mkubwa, mie mtoto wa dada yake, na wakati mama yangu na yeye hawapatanaki, je, Mwaju atanipata ataniongelesha? Yose.
Hapana.
Sababu ni nini? Tayari Mwaju alishapokea maneno mazito kutoka kwa baba yake, na mie nimeshapokea maneno mazito kutoka kwa nani? Kwa mama yangu. Sasa ile moyo kuitengeneza, ndiyo maana watoto wa Israeli wakasema hivi, Musa, tunajua si hatutatoka. Ndiyo maana Farao aliwabana zaidi watoto wa Israeli wasitoke kwenye jamii, wakiona huko na etwala ya kung'ara, wakiona huko na maneno ya kung'ara, wakiona huko na mambo ya kung'ara, wanakubana usitembee, usitoke juu, utainuka zaidi yao.
Amen.
Watu wengi wanashindwa kuinuka, mama Yoshua. Sababu gani? Wanajua Yoshua eko na nyota, na ile nyota ya Yoshua wanaipigania waibane, na wakibana, kitu gani kitamfanya Yoshua kutoka pale? Jambo moja, Mungu akamwambia Musa, waambie waende, waende, tunabana sehemu moja, ndio maana tuinuki. Si kama mnanielewa. Leo niko na maneno ya nguvu sana leo. Tunabana sehemu moja, ndio maana hatuinuki. Mahali tunakuya kisha na kwenye kanisa ambazo zingine za watu wako, mnaongea sana kwa please. Haleluya.
Amen.
Mahali ambapo tunakuya, wengine watu wakiona mtu anainuka, aye wewe unainuka kuliko sisi tukiwa hivi mbele yako. Aye wewe unauza nyumba na niko na miaka mingi hapa. Aye wewe batoto yako ndio wenye banasomaka. Si watoto wetu wanabakilia tu kwenda vuta, wanabakia siyu manganda siyu wapi. Tatizo lilikuwa hujui. Tatizo ambayo ilikuwa wewe usimamishe watoto wako wapige hatua. Hatua ambayo Mkristo anapiga ni hatua nzuri zaidi kuliko hatua ya mpumbavu ambayo anaopiga. Juu ukipiga hatua yako inapigwa na maombi, inashikishwa na maombi, inatiliwa na huduma mkali. Soma maandiko. Tusome maandiko kidogo. Nyakati mbili.
Mambo ya Nyakati wa Pili,
Sorry, soma Isaya kwanza, tusome Isaya 41 10 yake hadi 14. Anasema nini?
Isaya
Isaya 41 10 yake hadi 14 anasema nini?
41 10.
Nataka hii message iende viral.
1:10 Isaya tusome.
Isaya 11:10 yake hadi 14.
Inasema hivi: usiogope,
Anasema nini? Usifanye nini?
usiogope,
Usifanye nini?
usiogope,
Turudilie, tusifanye nini?
usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Aha. Ah. Kwa maana yeye ni nani? Pamoja na nani?
Nasi.
Pamoja na nani?
Nasi.
Hiki nyumba si ni mtu?
Ndio, ndio.
Sanasema wewe. Okay.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Ah. Pamoja na wewe.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike. Mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yako.
Nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika wewe kwa mkono wa kuume kwa haki ya maisha yako.
Amen.
Tutashikiwa mkono wa kuume. Sikia, sikia, sikia niseme hii neno. Mzee, acha niseme hii neno.
Ndio.
Acha niseme hii neno. Ulipouza gari ulisikia?
Vizuri sana.
Ulisikia je?
Ndio.
Hivi uko unatembeza unajisikiaje?
Furaha sana.
Furaha sana. Kwenye maisha ya watu wengine hawapendi siku zako.
Ndio.
Kuna wengine walipenda utembelee miguu kila siku ya maisha yako, lakini Mungu akasema nitakushika nini?
Pole.
Na mkono wangu wa kuume itakuwa ni mkono wa njia gani? Baraka.
Ndio.
Baraka. Haleluya.
Amen.
Baraka. Ngoja kidogo. Mama Yoshua, habari? Sawa sana kaka, nasikia. Nasikia sawa. Ukasikia raha. Kwenda kusoko na usaka nyama. Haleluya.
Amen.
Naenda kusoko na usaka nyama. Hakuna tena kupiga simu. Mama lift. Lift inaisha ya maisha ya Mkristo. Kuna lift ya Mkristo, maisha inapoteana kabisa totalement. Mungu akikuinua hata watu waseme namna gani, mkono wake wa kuume amekushikisha nao.
Amen.
Malizia mzee.
11.
11.
Tazama, wote walioona hasira juu yako
Nani aliona hasira juu yako? Kila mtu anaona hasira juu yako. Kuna wengine ukisema tu wanasikia huzuni. Kuna wengine waliona ulitia kwenye mtandao unavala hikoti, unaposti, nasikia huzuni. Tatizo, jamaa zetu hazitembei. Jamaa zetu hawatembei. Na ile ni shida sana. Malizia baba.
watatarika na kufadhaika.
Watakarika na kufadhaika.
Watu washindanao nawe watakuwa ni kitu, watakuwa si kitu na kuangamia.
Na kuangamia,
Utawafuta wala utawatafuta wala hutawaona.
hautawapata.
Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Si kitu juu yako.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia, usiogope, nitakusaidia.
Mimi nani? Nafanya nini? Nitatembea na wewe namna gani? Haleluya! Usiogope, nitakusaidia mwanangu.
Usiogope,
Usiogope Yakobo, uliyekuwa mdogo, nao watu wa Israeli, nitakusaidia.
usiwe mdudu, enyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia. Bwana na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli.
Bwana wa maisha yako, mtakatifu wa nani?
Amen.
Ni unajua sisi ni watoto wa Israeli.
Ndio.
Sisi ni watoto ambao tulichaguliwa na Mungu. Ndio maana kutembea kwetu kwa mkono kunaumiza wengine moyo. Kuinuka kwetu wengine wanakuwa vipofu ya maisha. Sikia mzuri, Wakristo wengi wanashindwa kujua nani kipofu wa maisha yako, na adui ambaye uko naye ni wa karibu yako. Kila wakati apendaki uinuke.
Amen. Amen.
Kila wakati ukipiga hatua mbele anakuleta. Ukipata pesa inapotea. Ni kwa sababu kilima babu yako alisemaka Kuna wengine babu zao walisema hivi, jamaa yangu haitaolewa, jamaa yangu itabakilia hii fasi moja. Kuna wengine wakasema hivi, watoto wangu wakiolewa waachike na watoto. Wengine wakasema ukipata fiancé ule fiancé anaenda. Na kutangazia leo, fiancé ataenda tena.
Amena.
Fiancé ataenda tena. Fiancé ataenda tena. Tusome Peter, useme si Peter anasema hofu. Amen, amen.
Amen.
Sorry, soma Yohana 1 hii ni ya 18 yake. Anasema hivi. Yohana 1 anasema juu ya hofu, hofu ya Mkristo.
Yohana 1 1:18.
Yohana 1 ine yake 18. Yohana wa kwanza, Yohana mtakatifu wa kwanza 1:18.
Yohana wa Yohana wa kwanza.
Anasema hofu, hofu nyingi sana, watu wengi wanashindwa kuendelea mbele. Amen, amen.
Kwanza Yohana ngapi?
Anasema nini? Ine yake 18 anasema
4:18. Anasema hivi, katika pendo hamna hofu.
katika pendo Asini
Katika pendo hamna hofu.
Ndi.
Lakini pendo
Kwa kwanza mzee, usiende haraka. Usisikie hata na wewe kaleka hofu. Sasa tena wewe haraka mzee. Hata pendo yenyewe marabu, ndio pendo hii kweli. Anasema katika pendo hamna nini?
Hamna hofu.
Watu wengi wana hofu kwa nini mzee? Watu wengi weko na hofu kwa kukosa pendo, na wanaheshimu sana maneno ya shangazi zao.
Kwa kukosa pendo.
Wale washangazi zetu wale ni wazito na maneno yao.
Oh, mimi sitaolewa juu shangazi yangu amesema